Baba, wewe ni Mungu ambaye ni Mungu wa righteous. You say your word, oh God. When the righteous pray, oh God, you hear them, oh God, and they pray effective and powerful, God. We believe we are your righteous, oh God. We believe, oh God, kwa kuwa sisi ni watoto wako, kwa kuwa tumeokoka na kuna kutegemea wewe Baba. We don't have anywhere to run, we run to you because in you there's everything, oh God. There's safety, oh God. There's a protection, there's everything, oh God. We thank you for knowing you, oh God. We love you. We appreciate you, oh God. Remember us, oh God. Asante Baba, tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nitawaomba ushers, mtu akiwa kule nyuma na amekaa tu hana chochote kufanya, mtoto mkubwa, muwe mnatusaidia kumleta huku. Mtu akienda kwenye ofisi kule kwa pasta amerelax tu, mumsaidie kumkumbusha kuja kwenye ibada. Amin. Na mimi nimezaliwa kanisani, si unajua kuna nyakati unakuwa tu uko vingine vingine, unachomoka ili kusave muda uende ibada iishe. Haleluya. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu. Tuna shuhuda mbili maalum ambazo watu wametaka kutushirikisha hapa kanisani, maana Mungu amefanya kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitapenda kumkaribisha dada Atu. Nafikiri atakuja na mume wake, handsome husband, au anakuja mwenyewe hata sijui, lakini wakija wawili labda sijui anakuja na wifi yetu, dada yetu mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. When I forget, and I want to apologize for our Zimbabweans friends, I'm speaking Swahili, then I forget that we have not taught you Swahili yet. Kwa hiyo mkiona najisahau, ninyi ambao ni watu mnalishika, mnaanza kutafsiri hapo, mchungaji anakuwa tu amesahau. Amen. Asante sana. Karibuni. Tupigie Mungu makofi.
Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakuja tena nyumbani kwa Bwana tukiwa na furaha na shukurani, moyo wa shukurani. Unajua, we take things for granted katika maisha. Last week I had a testimony kwamba baba alidondoka akapata fahamu, akaanza hospitali. Alivyodondoka alipata uvimbe kwenye ubongo. So they had to do a brain surgery. They had to the surgery was for a number of hours. The surgery went successful and he was able to wake up. Lakini we just want to remind everybody kwamba this is the second brain surgery my dad had. Number of years, maybe 5 or 7 years ago, he had another brain surgery in India, and God was able to restore him. So we thank God for this. We don't take this lightly kwa sababu there are so many people who go through the same surgery, they are not able to wake up, or they come back with their mind not straight. But we are so thankful kwamba Daddy was able to have the surgery, to wake up with his mind straight. He's still recovering, lakini we are so faithful na kwamba we trust God that he's going to heal him completely. So we just want to come over and say thank you, God, and to give God to be thankful to God for what he has done to him. Tunamshukuru sana Mungu. Tunashukuru kwa maombi yenu wote jamani. We just can't say enough of shukurani. It's still a fight. Lakini tunamshukuru Mungu. Tunajua Mungu amempitisha hili na atakama so perfect. Amen. Amen. We have the offering, Pastor.
Kwenye, unajua tuko live na mimi napenda kuonekana kwenye kamera, si unajua. Bwana asifiwe sana. Unajua, when God does a miracle to you, especially to someone you love the most, the feelings you have are different from everybody else. And worse enough, you may not be able to tap into their feelings and ending up taking things so easy, not even clapping your hands, not even nothing. It is important that we know how to join this kind of a thing. Ni muhimu sana mtu akiwa anatoa ushuhuda wa kitu kikubwa Bwana amemtendea mpaka analia. Ni mbaya sana ukijikuta huwezi kujiunga nao katika hisia zao, mbaya sana. Lakini ni vizuri sana kujua namna ya kuingia kwenye hisia za mwenzako, na wakati mwingine even to offer a prayer, kumshukuru Mungu pamoja na mwenzako. Know how to thank God with your people. Bwana asifiwe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama. Everybody stand, everybody stand. Tusimame, tusimame. Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Elder Ebo, Elder Gladys, come. Tunakwenda kuinua sadaka hii mbele za Bwana ambaye anashukuriwa kwa alichokifanya. We're going to lift up this offering to the God who did the miracle. You did not do it. I did not do it. But God. I said, but God. I said, but God. I said, but God. Glory to Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tunakupenda Mungu usiyebadilika. Tunakutukuza Mungu. Tunakuletea sadaka hii ya shukurani. Umetenda. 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 Isingekuwa ni wewe leo wengine wangekuwa na msiba. Isingelikuwa ni wewe leo wengine wangekuwa na msiba. Familia hii ingekuwa na msiba. Hakika tumeuona mkono wako kwa familia hii. Leo wanasema haleluya kwa sababu umetenda. Leo wanasema haleluya kwa sababu umetenda. Isingekuwa ni wewe, isingekuwa ni wewe, isingekuwa ni Wewe Jehova, pokea utukufu, pokea utukufu Baba, pokea utukufu Baba, pokea utukufu Baba. Wewe ni mwema, sijaona mwema kama wewe, sijaona mwema kama wewe, sijaona mwema kama wewe. Asante, asante Yesu. Ni kwa jina la Yesu, and everybody say amen. Asante, asante. Mnaweza mkakaa. Mungu awabariki sana. Asante, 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 asante Baba, asante, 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 asante. I feel the presence of God in this room. I'm going to bring back faith. God is the awesome God. Give me more volume here. God is the awesome God. Last night, we knew that she was coming. She made a decision to come to your church, to your pastor.
Hallelujah. Yes, Lord.
Drove for about 7 hours just for prayer.
My God.
You can't drive half an hour.
Jesus.
You can't. There are some of us in this room have never come to even a morning prayer on Sunday until something tough happens to you. We will see you here at 10:30. I mean 10:20. Do you have to wait for that? Build that on the inside of you, because trouble is not immune to nobody.
Yes, yes.
Yaani hakuna mtu ambaye amepewa kinga kwenye matatizo. Utagongwa siku moja. And I pray you don't experience that. I pray you do not. You live safe the rest of your life. But the God that I know has always refused to give you a comfortable life that will make him unnecessary.
My God.
God, your God, has always refused to give you a comfortable life that will make him unnecessary in your life.
My God.
She drove 7 hours just for prayer. It is something she never was able to deliver herself from. Kuna watu au mtu, niseme mtu, kwa sababu anazojua mwenyewe. Hivi mnajua Marekani na wachawi sana wengi sasa.
Come on.
The US now has so many witch people. Africans witch people. Kwa hiyo huyu mmoja kwa wivu au chuki au nini akamtupia mapepo. Kwa amekuwa anaishi vitu vinamsumbua, asijue exactly ni nini vinamsumbua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwa Yesu. Bwana asifiwe kwa Yesu. Bwana asifiwe kwa Yesu. Nasema Bwana asifiwe kwa Yesu. Akafika jana, tukasema tutakuja kanisani kufanya ibada maalum kwa ajili ya kumwombea, lakini tukasema no, do at home. Muda ukafika, tukasema maneno machache ya kumtia moyo na kuinua faith yake, tukaanza kumwombea. Anointing na moto uliokuwepo pale kwenye kale ka living room ka pale kwetu kale kwenye ka apartment ketu, tunajua tunakaa kwenye apartment jamani. Apartment kale ka living room pale. Hallelujah, I enjoy saying it. Moto ukaanza kukolea.
Wale wadudu hawakuweza kuvumilia.
Katika jina la Yesu.
Basi tukaanza kumwombea taratibu, alikuwa normal, nikamwambia tu sasa mambo yanaweza kashift baadaye mama.
Katika jina la Yesu.
Unajua napenda sana nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu wakati mwingine sio lazima uanze kufeel kwamba ukiwa unaishi rohoni unagusa tu hivi, alafu kwa wakati wa Bwana inashuka.
Yes, Lord.
Kwa ule wakati wa Bwana ukafika, kitu ikashuka, mtikisiko wa mapepo ukaanza. Make a long story short, mwisho mwisho la mwisho linasema wengine wote wameshaenda, lakini mimi sitoki.
Hallelujah.
Nikasema sasa wewe unajua kwamba baba yako shetani mwenyewe, Yesu alikuwa kiboko yake, wewe unaona unaweza kusurvive kweli hapa? Sitoki. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nguvu ya Mungu ikashuka maradufu tena. Naeleza hivi kwa sababu it's a testimony.
Yes. Yes.
Akafunguliwa, na alipofunguliwa akalia sana. Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu wetu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Mwokozi, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, umemponya dada yetu we, unaweza Mwokozi, oh, unaweza Yesu. Leo Fei anaimba na kusifu we, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaponya magonjwa yote, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu. Hallelujah. Shout hallelujah. I said shout hallelujah. I said shout hallelujah. Glory to God. Glory to his name. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Mungu akubariki. Mungu anakupenda. Anakupenda sana.
Yes, Lord.
Anakupenda. You're not going to be the same again, Mom.
Hallelujah.
And you are very beautiful. You are very beautiful. Don't let nobody tell you nothing, Mama. Don't let nobody tell you nothing. You are so beautiful. Mungu akubariki sana. Pigia Mungu makofi na vigelegele. Nitakwenda na waruhusu muweze kukaa.
Hallelujah.
Nitapenda kumkaribisha Emmanuel Tambwe na mke wake. Sijui kama kuna wengine au ninyi wawili tu. Okay. So wana jambo wanataka kumshukuru Mungu kwalo. Amen. Mpigie Mungu makofi ndugu zangu.
Bwana asifiwe sana. Asanteni sana. Mimi sina mengi ya kusema. Poleni. Sina mengi ya kusema, ni kutaka tu kumshukuru Bwana. Na mimi nilipokuja hapa Columbus kutoka Grand Rapids, mnajua story yangu. Sikuja kumtembelea mjomba. Nilikuja hapa kwenye ministry. Kwa hiyo sikuja kutembelea shangazi. Kwa hiyo nilitoka na familia kule, nilikuja hapa kwa mikono ya pasta na mama. Haleluya. Kwa hiyo kifupi, hii huduma ndio ilinifanya mimi nitoke kule. Na nilipofika hapa Columbus wiki ya pili nikapigiwa simu.
Na kanisa ambalo nilikuwa nahudumu, kanisa kubwa, akaniambia mzee, ile nyumba tumepata kuja. Nikamwambia shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Sasa nilipofika hapa tukapata nyumba kwa msaada wa pasta na mama, tukahama kwenye nyumba. Nakumbuka kabisa tulianza kulala chini. Kwa hiyo na kwa mapenzi ya Bwana tulianza maisha upya, na tunashukuru sana Mungu wa MBC na Pastor Donis na Mama Nnunu kwa msaada mkubwa na feedback ambayo tupatia. Sasa Pastor amesimama hapa, amesema kwamba tulipewa ampo mbili pale kwamba watu watoe dola 1,000 kwa sababu ya kumshukuru Justin. Na hilo jambo limetugusa. Kwa hiyo mimi na mke wangu waziri wa mambo ya ndani akawa amesema sasa mzee vipi unasemaje? Kwa hiyo sisi tunatoa dola 1,000.
Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, we. Unaweza Mwokozi, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It has been my prayer. Na ninyi ni mashahidi. Mungu awabariki watu humu ndani. Actually, my prayer is everybody to be blessed so much.
Jesus.
When the church has a need, one hand takes care of it. Tufikie mahali kama kuna shida, mkono mmoja tu unainuka hivi unasema, Pastor, don't worry about that, I got that. I got that. Mwambie mwenzako, I got that. Kama mwambie tena, I got that. Hallelujah. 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 Mungu akubariki sana. Ngoja niseme kitu kingine nilikuwa namwambia mama leo asubuhi. Ndio huwa tunawateta mara kwa mara tunawateta. Bwana asifiwe. Elongo ameshakaa Columbus wiki 3. Alishapata kazi na Monday anahamia kwenye apartment yake. Halafu sikiliza hiki. Sio kila mtu anaweza akafanya hiki.
Kabisa pastor.
Kila weekend Jumamosi, Hosea na mke wake na watoto wawili lazima wawe wanakuja ANBC kanisani kwako. Wanafanya mazoezi afu Jumapili wanakuja kupiga muziki ili wewe uweze kusikia raha. Kagarama sasa behind your raha ndio tunakuwa hatukajui. Mwangalie mwenzako mwambie. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya mama na Ima, nataka kusahau jina lako, ni ku accommodate Elongo na mke wake na mtoto mmoja, na ku accommodate Hosea na mke wake na watoto apartment ya vyumba. Bwana asifiwe. Hata upige domo kiasi gani, kuna watu ni they're just special. Hata mbele za Bwana,
Hivyo hivyo.
hata Yesu mwenyewe alikuwa na wangapi?
Watatu.
Kwa hiyo ukipiga domo leo, hujaanza leo, walianza huko. Kwa hiyo tunakuangalia tu lazima. Hallelujah. My prayer, wote tuje kumtumikia Mungu.
Hivi vi limitation. Ngoja nikizungumza na hiki hapa hivi bado nimeshika mic. Naweza nisipate nafasi nyingine. Yaani kuna wengine hata kupika chakula cha kanisa mpaka umbembeleze. Yaani wewe hujui unamtumikia nani. Kuna wengine they quit kabisa. Kulisha watu wa Mungu. Hivi wewe unajua Mungu kweli? Unajua kutumikia Mungu kweli? Hivi unbelievable. Kulisha watu wa Mungu mpaka nife ndio ulete chakula kwenye msiba, au mpaka mtu afe ndio ukiambiwa tuna msiba, nitapika chochote kile. Kulisha watu wa Mungu ni huduma. Haumfanyii mwanadamu, unamfanyia
Mungu.
Ukibana bajeti yako kutumikia watu wa Mungu, na Mungu atabana ya kwake, na Mungu akibana ya kwake utaona tu, you don't break through. Hata ufanye masaa mangapi, you don't break through. Hallelujah. Kwa hiyo nasema hiyo sentensi kusema kwamba baba yenu Pastor Donis anaomba kama unapenda kuleta chakula kwa ajili ya kanisa. Amen. Umuone huyu mama. Amen. Muone huyu mama. Ukiona huyu mama labda huwa anakuuziuzi, nitaka kusema kukuudhiudhi ndio Kiswahili udhi. Lakini wakati mwingine udhi inasumbua dhi. Sasa sema uzi. Kama anakuuziuzi muone Jackie. Kama Jackie anakuuziuzi muone Gladys, mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Tuifanye nyumba ya Bwana inapendeza. Hakuna kitu kizuri watu wa Mungu wanakaa kula chakula umepika wewe, wanafurahi. Mbingu, Biblia inasema hivi, kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi huyu mmoja atubuye kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Nimekopi mstari tu huo, wote huo nimeukopi. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na huo moyo kutaka kumtumikia Mungu. Usiangalie kwamba sijui Pastor Donis anachukua nyama nyingi. Usiangalie huko. Usiangalie hayo. Sijui nani anamwambia. Usiangalie wewe, mtumikie Mungu kwa moyo wa furaha. Mungu atakufanyia makubwa. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie, mchungaji amenigonga hapo. Kwa sababu nakupenda ndio maana nasema hivyo. Haleluya. Hebu tukae. Kuna mwingine tena labda anataka kutoa ushuhuda wowote? Jamani, mic tulizo nazo moja ilikufa, kwa hiyo tunabakia mchungaji anakuwa anaazimana na waimbaji. Alafu Elongo naona ameshika hii ya waya. Jamani, hii si mbona tumeendelea sana. Tumeendelea sana. Tunavaa vizuri. Inabidi a make sure kwamba hawajamzimia kule, anakuwa na test test. Tunahitaji microphone mbili kama hii hapa. Na kila mmoja ni dola 500. Bwana asifiwe sana Richard. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini seriously, na kuombea Mungu akubariki, kwa sababu Mungu asipokubariki haya hayawezi kufanyika. Siwezi kukulaumu hata wewe, una mambo yamepangilia, lakini siku zote God's interest zifanye zile za kwanza, alafu za kwako zinakuwa za pili. Ukimweka Mungu mwanzo kwenye kila kitu chako, Biblia inasema hivi, honor the Lord with your substance. Mheshimu Bwana kwa mali zako, tena nasema zote. Kwa hiyo tumia mali yako kumheshimu Mungu, kumuonesha Mungu ni priority namba moja. It's so easy, ni rahisi sana kusema Mungu mimi kwangu ni namba moja. Rahisi sana kusema. Lakini mara nyingi matendo ndio yanazungumza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji microphone mbili, ni dola 500 kila moja. Bwana akubariki. Bwana akuongezee ili uweze kutusaidia kununua. Sio lazima utoe dola 500, unaweza kutoa dola 20, dola 5, kile unachoweza tuweze kupata. Mwingine anaweza akakasirika akachukua vidola dola tano tano mbili zote akasema rudisheni, warudishie waliotoa, mimi nitanunua hizi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Kuna kingine? Kuna kingine? Haleluya. Ngoja basi tuwaruhusu waimbaji waweze kuimba kidogo tu, alafu tutakwenda kulisikia neno. Neno fupi. Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Tunaimba nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Ninaringa baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Tunasema nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Haleluya. Haleluya. Hebu tukae. Tukae. Bwana asifiwe sana. Asanteni waimbaji wote, Mungu awabariki sana na poleni na mazoezi. Dennis, Mungu akubariki sana. Alafu Dennis unavaa kaka. Hicho kiatu namba ngapi kaka? Alafu kaka nilikuazima viatu vyangu kwenye mpira, kwa hiyo na mimi nitaazima hivi. Dennis unanitisha kaka. Wangapi tunampenda Dennis jamani? Haleluya. Mwambie jirani yako ili kanisa huwa hawatoki mapema. Please mwambie jirani yako kanisa hili huwa hawatoki mapema. Mwambie, mwambie, mwambie wanatudanganya kila Jumapili saa 7:30, 7:30.
Leo asubuhi tulikuwa na muda mzuri wa maombi, nilikuwa ofisini lakini nilikuwa nasikia watu wanaomba kanisani. Kiongozi wa ibada yetu ya asubuhi leo alikuwa ni Abeli, mzee wa kanisa Abeli, na tunamshukuru Mungu sana. Tunataka kuwa na wasimamizi wa ibada za Jumapili kila Jumapili. Na hii haijalishi wewe ni kiongozi au wewe sio kiongozi. Kama mchungaji anakuona umekuwa kiroho, tegemea kuona jina lako linatokea. Haleluya. Lazima tukusaidie ukue kiroho zaidi. Bwana asifiwe. Kuna ukuaji mwingine nikisema eti nakuuliza kwanza wewe, nitakupata baada ya miaka 2. Wakati mimi nakuona kabisa wewe ni chombo. Yaani hapa naongea na maprofesa. I'm serious, naongea na watu very intelligent. Naongea na watu experienced. Naongea na watu very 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 very. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jiweke sawa sawa. Kuna siku utakuja kuongoza maombi hapa Peter. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine kabla siku yako haijafika unakuja kufanya mazoezi kwanza. Bwana asifiwe sana. Nina ujumbe wa kuongea leo, najaribu kuufupisha. I pray kwamba ninaweza kuzungumza ambavyo nilikuwa naupokea, and I pray na wewe uweze kuupokea kama Bwana alivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na video chache za kuangalia. I want to make sure our video sound is good. Kwa hiyo ni waruhusu very good, very good. Ni waruhusu Joe pamoja na watu wa pamoja na Derek to check and make sure our videos are going to be well presented to the people. Title ya message nimejitahidi sana kui word, na mara nyingi na mara zingine Bwana anaponipa neno ananipaga title, and then it's my duty to sit down and pray and be able to grasp it, be able to understand. Bwana asifiwe sana. So nimejitahidi as much as I could, na sijui kama nimefanikiwa sana. Nasema suspecting an innocent, torturing and or assassinating an innocent. Kumuhisia mtu asiye, kumtesa au kumuua mtu ambaye ni innocent. Bwana asifiwe sana. Nitatumia Kiswahili sana. Nakushukuru sana Peter kwa unachokifanya, nakushukuru mno. Mungu akubariki sana. Again, suspecting an innocent, torturing and or killing an innocent. Mistari ya kusoma hatutasoma yote, ni hiyo hapo, lakini tutaanza na kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter number 7. Tutasoma mstari wa 54 mpaka 59. Unaweza ukaandika hiyo mistari, you can copy those scriptures or you can take a picture. They are all gone. Let's go back to the scriptures again. I think people are still taking them down. I mean, writing them. Kila mtu amechukua, ameandika hiyo mistari? Kama bado sema nisubirini. Okay. Jitahidi hata kama ukiwa busy, Jitahidi huwa unapata muda wa kusoma mistari inayokupa. Mingine nakupatia kwa ajili ya study, usome the whole thing. Usome the whole thing upate kupata knowledge ya hiyo chapter. Nitamwomba Joe arudi kwenye keyboard, mtanitafutia Joe. Nafikiri kila mtu ameweza, si ndio? Mtu yote tumsubiri kidogo tena. Kama bado sema nisubirini. Tunakusubiri. Tutakwenda kuangalia maana za maneno kadhaa ambayo ni ya muhimu sana unapoendelea kusema uwe umepata maana zake vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni maana za muhimu sana. Ya kwanza hiyo hapo, na ina definitions mbili. Neno la kwanza ni suspect. Suspect. Kwa wale wanaojua Kiswahili, labda mnaweza mkanikumbusha kwa Kiswahili kweli kuna neno suspect. Ha? Mtuhumiwa. Asante sana. Na ukumbuke suspect au niseme mtuhumiwa haimaanishi kwamba ni kweli ni mtuhumiwa kwa sababu amefanya, lakini pia inaweza kuwa ni mtuhumiwa ambaye hukufanya. Na mimi na focus kwenye innocence. Innocence kwa Kiswahili. Innocent. Mtu asiyekuwa na hatia. Mko mkali siku hizi. Bwana asifiwe. Sasa maana ya kwanza ameziweka zote mbili. Maana ya kwanza, suspect is a verb, ikiwa kama tendo ni kuwa doubted au mistrusted. Is a verb is to doubt or mistrust, to believe something evil or wrong to be the case, have a suspicion. Yaani kwa Kiswahili ni kuwa na wasiwasi na mtu au kutokuamini mtu au kitu au kuamini kitu kibaya kimefanyika, kuhisia. Mko pamoja? Tuko pamoja. Neno la pili, neno suspect is a noun. Is a person who is suspected. Ukisikia this is a suspect, maana yake ni mtu ambaye anatuhumiwa hasa kwa crime, kwenye mambo mabaya amefanya. Sawa, tuko pamoja. Kwa hiyo shika hilo neno, ukisikia suspect maana inachezea hapo. Maana ya pili, neno la pili, assassinate, kama kuua. Maana ya kwanza, target and deliberately kill a person of interest. A person of interest is a suspect. Okay? Ni kumtargeti na kumuua mtu ambaye umemuhisia. Situmii neno kill, natumia neno assassinate. Ina maana, tutaangalia maana neno, maana nzuri kama tunavyoendelea. Neno la pili actually linatusaidia definition ya pili. To assassinate, to destroy or damage seriously as of someone's good reputation. Now I want you to hold on to number two. Nataka ushike namba mbili. To destroy or damage seriously as of someone's good reputation. Neno reputation, sijui kama nimeliwekea maana. Reputation ni sifa.
Sifa. Sasa kuna bad reputation na kuna good reputation. Kwa hiyo unaharibu always, unaharibu a good reputation. Hawezi kuharibu bad reputation. Huwezi kuharibu sifa mbaya ya mtu. Mtu ana sifa mbaya, unasema amemharibia sifa mbaya yake. Haiwezekani. Ni sifa nzuri ndio huwa inaharibiwa. Amen. Neno la tatu kama lipo, innocent, not having done something wrong. Unakuwa innocent. Nimeambia innocent ni nini? Innocent, mtu asiye na hatia.
Mtu asiye na hatia,
Thank you. Mtu asiyekuwa na hatia ni mtu ambaye hajafanya kitu kibaya, anahisiwa amefanya lakini hakufanya. Mara ya pili, innocent did not commit a crime that they have been accused of. Tuko pamoja? Watu wa mtu anakuwa innocent kwa sababu hakufanya hicho ambacho ana. Mko pamoja na mimi? Let me get Joe on my strings. Nataka niombe Mungu, Roho Mtakatifu akuguse. Amen. Tuombe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, I commit myself into your holy hands. Kwa jina la Yesu. As I stand behind this secret desk to speak your heart, to speak the message to your people. Please, Lord, I am a human being with a small mind. Cannot comprehend everything that you pour into me. But with the help of the Holy Ghost, I pray that you help me to be able to deliver this. It may not be for everybody, but somebody need to hear this as an encouragement. Please, Lord, do it for your glory. Kwa jina la Yesu Kristo, I thank you. I love you. I appreciate you. In Jesus' name. And everybody say amen. Holy Spirit, let your presence fill this place. Please, Lord, let the anointing of the Holy Spirit fill this room in the name of Jesus. I thank you. Have your way in this room. Heal somebody. Build somebody's confidence again.
Hallelujah. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I love you and I thank you. I bless you. No wonder why we call you the Father of the fatherless. We call you the Holy One. Take over and speak to us. In Jesus' name. Amen.
Soma habari ya Stefano. We're going to read Stephen's story when he was accused and killed by stoning. Wakati Enoki alisingiziwa na akauawa kwa mawe na hakuweza kujitoa. The book of Acts chapter number 7. Naomba maiki nyingine. Unaweza kufanya haraka kidogo, naomba maiki nyingine. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma. Biblia gani sijui. Tampa leo Mama Zion atatusomea. Usikilize umetulia. Nimeomba Mungu. So I believe the Spirit of God is in the room
Hallelujah.
to deal with your mind. Bwana asifiwe. Kama huna daftari la kuandika, tunatoa madaftari hapa ndani, unainua mkono. Halafu tukikupatia the next Sunday, bring it with you. Tunapenda uwe Mkristo unayekuwa na kuyajua maandiko. We're going to read, Mama is going to read verse 54 to 59. I want you to pay attention. Nataka u pay attention. Go ahead, Mama.
I read in the name of the Lord. The book of Acts, chapter 7, verse 54 to 59.
Yes.
When they heard these things, they were cut to the heart, and they gnashed on him with their teeth. But he, being full of the Holy Ghost, looked up steadfastly into heaven and saw that the glory of God and Jesus standing on the right hand of God, and said, "Behold, I see the heavens opened and the Son of Man standing on the right hand of God." Then they cried out with a loud voice and stopped their ears and ran upon him with one accord and cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid down their clothes at a young man's feet, whose name was Saul. And they stoned Stephen, calling upon God and saying, "Lord Jesus, receive my spirit."
Thank you. Stephen was a godly man. He was not perfect. Stefano alikuwa mtumishi wa Mungu. Hakuwa perfect. Lakini moyo wake was for God. He was sold out for God. Moyo wake ulikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Yaani ameingiza miguu yake yote na mikono na kichwa na kila kitu katika mambo ya Mungu. Lakini kwa sababu ya utumishi na kuyasema mambo ambayo hawakutaka kuyasikia, wakamtengenezea kesi, wakamsingizia, wakampiga mawe mpaka akafa. Lakini anakufa, kama umeyasikiliza maandiko, walivyoanza kumpiga mawe, immediately aliinua macho wapi? Hakuhangaika sana na waliokuwa wanampiga mawe. Are you listening to me? He did not keep his eyes On the people that were stoning him. Sometimes when you are accused of something you know for sure from the bottom of your heart you did not do, don't pay attention to people. Lift up your voice from the hills which cometh my help. My help cometh from the Lord, the Lord that hath made heaven and earth. He said, he not suffer thy foot to be moved. The Lord that keepeth thee will not slumber nor sleep, for the Lord is thy keeper. And so he lifted his eyes unto God. Akainua macho yake akasema yale maneno, naiweka roho yangu mikononi mwako. God has never given us a life that you will live from day one to the day you die without being accused. I do not know nobody. Simjui mtu hata mmoja ambaye alipewa maisha akaishi siku ya kwanza ya kuzaliwa mpaka anakufa na hajawahi kuhisiwa vibaya. Wengine inakuwa ni roho, inaanzia nyumbani. Kila kitu kikifanyika nyumbani ni wewe, na huna namna ya kujieleza, maana huaminiki. Wakati mwingine tunaweza tukakosea moja, tukabandikwa lebo ikakaa na sisi. Kwa hiyo hata watu wengine wakifanya kibaya tunawekewa sisi. I pray today that we bring a full stop to accusation and you being looked at as a suspect. Naomba Mungu atusaidie leo, Bwana asimamishe kama kuna roho ya wewe kuwa unahisiwa vibaya inakufuata. Nikimtumia Nunu kama mfano, anako alikopita, ambapo ilifika mahali akachoka kujitetea. I believe sio Nunu tu, humu ndani wako wengi. Unapokuwa huna wa kukutetea, it's worse. Unapokuwa huna wa kukutetea ni mbaya sana. Na kuna watu wamekufa, wamepigwa, wengine eti kwa sababu hajui kujieleza. Nataka tuangalie video. Now it's disturbing somehow, inasumbua, na kama unapata shida ya kuangalia, unaweza uka step outside utakapoona inakusumbua, you can step outside, au unaweza actually inamisha tu macho usiangalie, hatutaiangalia yote, tunaiangalia tu kifupi. Mtoto mdogo, some of you have seen this. Mtoto mdogo hajui kuongea. Kwa hiyo mtoto mdogo anapokuwa hana mtu anajua kumsikiliza, kwa sababu hajui kujieleza, unaweza ukampiga sana. Zima hizo taa hapo. Let's watch this.
And?
Your brain.
And?
Your brain.
So, today we're looking for the hairiest animal.
No.
Do you know which animal has the longest and thickest fur? The sheep or the polar bear? I'm the record setter. All right, so which mouse tool should we use? Let's find out today's mystery mouse tool. Shear
Don't.
And now we're going to give our new friend a present. Look,
Think of me that way. I'm telling you the truth. I have nothing to do with the general manager. I can't even think of it. Not with you.
Unaweza ukasimamisha hapo. Washa hizo taa. Somebody has to be quick. Somebody has to be quick. Halima, utakuwa unafanya kazi ya taa from now on, eh? Okay? Seriously, sio sawa kuchekesha hii. Vitu vichache ni mtoto. Kwanza yuko analazimishwa kula kwa spidi ambayo hawezi, na tayari ameshatishwa. Kwa hiyo hajui namna ya kujieleza. This is too fast and this is too much. Sijui ni mangapi yatakupata kwa sababu unalazimishwa vingi kwa pamoja na vinakuchosha. Halafu kwa kujidanganya kwamba umeshiba, kumbe vitu vimeingia vibaya ndani. Ukitapika, haturudi kuangalia ni kwa nini, tunaanza kukupiga. Stori ya huyu mtoto ilibidi apelekwe hospitali baadaye, maana aliumia sana. Maisha yana mengi. Nazungumza na watu, sijui stori yako, sijui maisha yako, sijui ni mangapi unasingiziwa, lakini yuko Mungu anayeujua moyo wako. Hebu tuangalie video ya pili tena, alafu nitaendelea.
War veteran who served two tours in Iraq only to die in a county jail in El Paso, Texas. Sergeant James Brown was just 26 years old when he mysteriously died in 2012 after he reported to jail for a 2-day sentence for driving while intoxicated. Brown, who is African American, was suffering from post-traumatic stress disorder at the time. His family had long suspected foul play in his death, but received little information from authorities, who said he died because of a pre-existing medical condition. Well, a local news station, KFOX 14, recently obtained video from inside the jail showing Brown's last moments.
The video shows something happened which caused Brown to bleed in his cell. When he refuses to speak with guards, a team in riot gear storms in and swarms on top of him while he repeatedly says he can't breathe and appears not to resist. A warning to our audience, the following video is disturbing.
I can't breathe. Dude, I can't breathe.
I'm choking on my blood, said Sergeant James Brown, as his condition deteriorates, as he's carried to an infirmary and has a mask placed over his face. He's then given an injection. He begs for water and is given half a Dixie cup as he heaves. Sergeant Brown repeatedly states he's having severe trouble breathing.
God, that's far too much air. That's over my nose and my mouth. Could you want to hook my arm out of this?
You need to calm down first.
May I lay on the floor?
No, sir.
Well, you're going to have to do one or the other to help my breathing. Please. That's all I ask.
You gotta calm down a little first.
I will. I just need the mask. Please. Please.
You can stop the video. Huyu ni mtoto wa mtu, amekuwa Iraki kama mwanajeshi kwa mara mbili. Alifanya kosa la kuendesha gari amekunywa, lakini akachagua mwenyewe kujipeleka polisi ili awekwe ndani siku 2. Ndio ilikuwa adhabu yake. Wakamsuspect, wakamuhisia kitu sicho, wakatumia nguvu nyingi kwa tatizo dogo. Anawabembeleza, anapata shida kupumua, hakuna anayemsikiliza. On top of that, wakamwekea na kitambaa, which makes it more harder to breathe. Too much force. I want to suggest to you this morning that there are some things kwenye maisha yetu vimetutokea, tumekuwa wrongly accused. Force inayotumika kutusaidia inakuwa kubwa mno, kwa sababu muda hauruhusu. Nataka nifupishe kitu hiki.
Sijui ni watu wangapi hapa ndani tumekuwa na tabia ya kuwahisi watu vitu hawakufanya, halafu tunatumia ujasiri mkubwa kuonesha kwamba mtu amefanya. And we kill them. Tunawaua. We kill somebody's confidence. Assassinate means destroying somebody's character. Wakati mwingine tunatumia force kubwa, wakati mwingine tunawa-accuse watu for something they did not do, then we destroy their reputation. Tunaharibu sifa zao. We take away their confidence. Ukishanihisi vibaya, the next time nikija kuongea na wewe, naongea na uoga. Kuna watu humu ndani, kuna vitu unapenda kufanya lakini umekuwa accused, unaogopa kufanya. We're gonna kill people. Hakuna kitu kibaya ukisingiziwa kitu hukufanya, hata reaction yako wengine huwa anakosa cha kusema, ananyamaza. Mwingine anajaribu kujieleza lakini hana maneno ya kutosha kukuridhisha wewe. Lakini pia lazima kuwe kuna roho ya baba au mama ambaye hata kama mtoto anapata shida kujieleza, you can still tap into his heart and hear that little voice of innocence. Kuna sauti ndani ya innocence inakuwa inazungumza. Kama kanisa la Bwana, let's watch what we say. Hatuna idea hata kwa yale ambayo tuliyasema au tukasingizia au kuhisia. Kama alimfikia huyo mtu, hatujui imemchukua muda gani to heal out of it. Hatujui imemchukua muda gani kupona. Na wengine unamwona anacheka lakini hajapona bado. Kwa sababu ilikuchukua sekunde 2, dakika 1 kusema kitu, mwenzako amekaa nacho miezi 6, mwaka mzima anatembea na maumivu kwenye kanisa la Mungu, katikati ya watu waliookoka. Ni nani atawasaidia wasioweza kujitetea? Ni nani atawasikiliza wasiojua kujieleza? A psychological part of the accused ambayo tunapaswa kuikumbuka hii hapa. Namba 1, sadness. Ngoja nikusomee the whole thing. Psychological effects when you become a suspect or person of interest for something you did not do. Being publicly accused of a crime one did not commit could lead a person to jump off a bridge. It does not have to necessarily be a bridge. It can be anything. It's very tormenting. Inasumbua, inatesa sana. Namba 2, fear of doing anything. Yani anaogopa hata kufanya vitu vingine. Because we instill fear on that person. Kwa sababu tumemwaccuse, tumemsingizia kitu ambacho hakufanya. Maandiko yanakuambia ulimi ni kiungo kidogo, Biblia yako inasema be quick to hear but slow to speak. Uwe mwepesi wa kusikia lakini si mwepesi wa kusema. Hata kama kitu kinakusumbua kiasi gani, fanya kama Stefano. Inua macho kwa Mungu, mwambie Mungu, kwa sababu muda hauturuhusu. I want to finish by saying this. Sometimes God allows accusation on you not to destroy you, but to make you stronger. Just as Jesus spoke to Peter, I said, after you're converted, come back and strengthen the brethren. Sometimes you go through something for somebody else. Kuna wakati mwingine unasingiziwa kitu ili uweze kuwa mtetezi wa wengine. Leo kuna watu walikuwa raped na leo wamesimama kama advocate, watetezi wanaofanyiwa hivyo. Hallelujah to God. Hallelujah to God. Hang in there. Do not let accusation make you throw yourself off the bridge. Usikubali kusingiziwa kukakufanya ukaacha kufanya ambacho Bwana amekupatia. Masingizio hayataondoka. Yesu alisingiziwa, Stefano alisingiziwa, mtetezi wetu bado anaishi. Mweke mikono yako pamoja, mpigie Mungu makofi. Hallelujah somebody. I said hallelujah somebody. Usichoke kumfuata Yesu kwa kusingiziwa. Utasingiziwa sana, utatumiwa mapepo kwa sababu ya wivu, utasema maneno mabaya kwa sababu ya wivu, lakini mtetezi wako bado anaishi, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Adamu, mwokozi wetu, kimbilio letu, uzima wetu, ngome yetu, nguvu yetu, mfariji wetu.
Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
Everybody stand. Everybody stand.
Yes, Lord.
Tukiwa tumefunika macho, every eye closed. With your eyes closed. I want you to examine yourself. Ukiwa umefunika macho, nataka uanze kujikagua mwenyewe. Wewe ni mwepesi wa kusema badala ya kuwa mwepesi wa kusikia. Umewahi kuambiwa una mdomo? Umewahi kuambiwa ni mwepesi kusema vitu ambavyo huna uhakika navyo? Au jiulize, jiangalie, umewahi kusingiziwa kitu kufanya kidogo uondoke kanisani, kidogo uache kufanya ambayo umetumwa ufanye na Mungu? Au labda uliwahi hata kuondoka. Wengine wamehama mpaka makanisa. Hakuna kitu kigumu, na sisi sote hatuna uwezo wa kuhandle vitu hivi sawa sawa. Mwingine akisingiziwa kitu sio cha kweli hawezi kujieleza, kwa hiyo anaondoka. Wako watoto wameondoka majumbani mwao, sio kwa wakati mwenyewe, lakini kwa sababu kusingiziwa kunakuwa kwingi. Wengine wakakubali kuolewa mapema kabla ya muda kwa sababu wamechoka na kusingiziwa. Yawezekana uko hapa leo bado unatembea na madonda ya huko nyuma, bado na maumivu ya huko nyuma. Sijui ni mangapi yamekupata, ni mara ngapi umesingiziwa. Inauma sana ukisingiziwa na watu ambao unawapenda. Si ni Mungu atusaidie. Nataka toe meza hii hapa. Nataka somebody come toa hii meza.
No, Pastor.
Nasimama mbele zenu leo, ANBC family. Mimi ni mwanadamu, yawezekana sana nimekukosea mahali, nilisema kitu hukufanya, yawezekana nilikuhisi hukufanya kitu. Mbele yenu napiga magoti kuomba unisamehe mahali nilikusababisha usiweze kulala, kwa sababu nilikusingizia kitu kisicho, nilikuhisia kitu kisicho.